Majina naitwa Dr. Goodluck Kimambo. Nitakwenda kuelezea kidogo tu masuala ya njia ya uzazi wa mpango. Ni matumizi ya P2. Kwanza P2 yenyewe kikawaida inaitwa emergency contraceptive. Emergency ni dharura. Ile ni njia ya dharura. Kitaalamu kwa mwaka hutakiwi utumie zaidi ya mara mbili, lakini kuna watu wanatumia kama chakula, yani kama ndo kinga ya uzazi wa mpango. Ile ni emergency. Yani pale umekosa namna, imetokea labda mtu umebakwa au imetokea tu bahati mbaya umepitiwa, ndo unatumia ile P2. Lakini endapo unaitumia mara kwa mara, kwanza nielezee tu kidogo P2 inavyofanya kazi. Mtu anapotumia kidonge cha P2 ni kwamba kinachotokea ni kwamba kile kidonge kinaenda kuondoa ule uteute uliopo katika yai, katika njia ya mrija wa fallopian. Huu ni mrija ambayo yai linatoka linaenda kukutana na yai la kiume. Sasa ule uteute ukienda kuondolewa, yai halitaweza kusafiri. Kwa hiyo yai lisiposafiri haliwezi kukutana na yai la kiume. Lisipokutana na yai la kiume huwezi kupata mimba. Ndio P2 inavyofanya kazi. Sasa endapo utakuwa unaitumia mara kwa mara, itafika wakati huu ute unaondoka kabisa. Na huu ute ukiondoka kabisa, yai haliwezi kukutana na mbegu ya kiume, na yai lisipokutana na mbegu ya kiume huwezi kupata mimba. Ute huu unakuwa hauzalishwi kabisa. Lakini madhara mengine na studies mbalimbali zilizofanyika na research mbalimbali zilizofanyika hivi karibuni, P2 pia ni njia ambayo inaweza kusababisha mimba ikatunga nje ya kizazi endapo utaitumia kiholela na mara kwa mara. Kwa sababu gani? Unapotumia hii njia, ule uteute ukiondoka, yai haliwezi kuogelea, kutembea, kumove, kuswing kwenda kukutana na mbegu ya kiume. Sasa ikatokea vimeswing kidogo, vimekutana njiani, mimba itatungwa pale pale. Mimba kwa sababu ya ile kishakutana na mbegu ya kiume vinaungana, basi vinasogea kwenye mfuko wa uzazi. Ikitokea vimeshindwa kusogea kwa sababu ule uteute haupo, mimba inatungwa pale kwenye njia ya kizazi. Na tunafahamu kwamba matibabu mimba kutunga nje ya kizazi ni hatari. Inaweza kusababishia kifo, lakini pia matibabu yake pia ni upasuaji. Sasa kwa nini uingie gharama zote hizo? Kwa nini uingie that torturing? Ndo ni muhimu kufuata maelekezo. Ile ni emergency tu, haitakiwi utumie mara kwa mara.